Honorable Adan Keynan, member of the Parliamentary Service Commission, who is engaged in another meeting, but we will request the Vice Chair of the Commission to receive it on his behalf. Mr. Speaker.
But you're not Keynan.
And I am not Keynan.
Yes.
Kwa kile kilichoonekana kama kinaya, mbunge wa Eldas Adan Keynan alipewa tuzo la utumishi bora na kwa upande mwingine akiwa mdhamini wa kushinikiza vipengee vya mswada ambao unakiuka haki ya mwananchi ya kupata habari. Hata hivyo, hoja hiyo ya Keynan ilipata pigo leo bungeni pale spika wa bunge Justin Muturi alipoahirisha kuwasilishwa kwa hoja ya mswada wa majukumu na diplomasia ya wabunge ya mwaka 2014.
No draconian law that gags the media shall go through this house. Now, Speaker, I want to plead with you to live by your promise to this nation, by your promise to the media. If there is anything that offends us, I think we need to engage the Committee of Information, Committee of Jamlek, and all of us, it must not always be acrimony.
Are we suggesting that, which God forbid, that if a man here rapes a woman, that that should not be reported, Mr. Speaker? I mean, that is fair comment. I mean, the media should be allowed to report bad things like those ones. It should not be protected from such things.
I would defer the putting of question in third reading of this bill and refer this matter to the House Business Committee to make a decision after reflecting on all the issues, on make a decision as to when the question in third reading may be put.
Kwa mujibu wa Muturi, vipengee vinavyolenga kukandamiza uhuru wa wanahabari ni kinyume cha sheria. Aidha, katika mkutano na wanahabari hii leo, jopo la wahariri limetoa malalamishi ya kuwa mswada huo unakinzana na katiba ya Kenya. Aidha, walivitaja kama mbinu ya kuwazuia wanahabari kwa vitisho vya kutozwa faini ya shilingi nusu milioni au kifungo cha miaka 2 kwa yeyote atakayeweka wazi ufisadi au utovu wa wabunge nchini.
What are members of the National Assembly so afraid of? Is this an attempt to shield members from scrutiny by the very people who put them in office? In the 2.5-year life of this House so far, this is the fourth attempt to pass legislation that limits media freedom and denies Kenyans their constitutional right to information.
Wakati huo huo, Baraza la Kitaifa la Wanahabari pia limeonyesha kughadhabishwa na kujumuishwa kwa vipengee hivyo, kwani kulingana nalo mswada huo utaruhusu serikali za kaunti kukataa kuangaziwa hasa kuhusu uwajibikaji wao.
This will, in essence, will interfere with the rights of journalists to practice journalism without fear, and is also likely to hamper investigative journalism, critical reporting on issues of public concern, and mismanagement and misappropriation of public resources, as well as auditing the conduct of elected leaders.
Kwa upande wake, Keynan alieleza kuwa mswada huo utasaidia kulinda mamlaka na uwezo wa wabunge na kamati za bunge kisheria. Wadau wa sekta ya habari wanashikilia kuwa tayari kuna sheria zilizowekwa kudhibiti na kuadhibu wanahabari wanaokiuka maadili kama kanuni za Baraza la Wanahabari, na hivyo basi hakuna haja ya kuweka sheria zingine zaidi zilizofinyu. Eunice Omolo, QTV.